Kweli Mungu wetu ni Mungu amejawa upendo, ni Mungu anayetujali, ni Mungu ambaye hakika anatupenda. Kwa hivyo tumfurahie na tusikie kwamba tuko mahali pema mkononi mwake. Akituongoza hatuwezi kupotea. Akitupatia mawaidha hakika ni ya kweli na ni ya kuaminika. Kwa hivyo tuhisi ya kwamba Mungu yu pamoja nasi na hakika atatutendea mema. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, hebu tukaingia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kuanzia hapo 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4. Alafu tusomee kuanzia 1.
Endwa akwa, mũtigetĩkagie maroho mothe, no rĩrĩ, mũroragie maroho muone kana nĩmoimĩte kwĩ Ngai, tondũ kwĩ arathi aingĩ a mathara moimĩrĩire gũkũ thĩ. Ũrĩa mũngĩhota gũkũũrana roho wa Ngai nĩ ũguo: roho o wothe ũrĩa wĩtĩkagia atĩ Jesũ Kristo nĩokĩte na mwĩrĩ-rĩ, ũcio nĩumanĩte na Ngai. Naguo roho o wothe ũrĩa ũtetĩkagia Jesũ, ũcio ndumanĩte na Ngai. Na ũcio nĩguo roho wa mũmena Kristo. Ũrĩa
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ati wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hii mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Bwana apewe sifa. Ati kwamba tusiamini kila roho, bali tujaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Ati kila roho ambayo inakiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili, basi hiyo roho imetokana na Mungu, na ile ambayo haikiri hivi haijatokana kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yoyote anayesema ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, yoyote ama duniani, wakati unasikia mazungumzo kama hayo ya kusema kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, basi hapo unaelewa kwamba huyo sio roho wa Mungu, sababu roho wa Mungu yeye ukiri ya kwamba Yesu amekuja katika mwili na ametoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwamba tusiamini hizo roho. Kwa hivyo tujaribu, sababu kuna wakati unaweza kuwa mahali na usikie mazungumzo mema, mazungumzo ambayo hata we mwenyewe ukiyasikia unasema kweli hii mazungumzo ina uzito fulani, ni inaonekana kana kwamba ni ya kweli, lakini hapo chini unapata kwamba hakuna kukiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapo chini unapata kwamba hiyo roho haikiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba alikuja kwa mwili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukifikia pale unajua kwamba hapa sio roho wa Mungu, hiyo sio roho wa kweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu roho wa kweli haezi kusema kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tunapozungumzia huonekana kwamba ni roho wa Mungu ananena, lakini sio roho wa Mungu, sababu hapo chini hakiri kwamba ni mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunafaa kujichunga sana hata tunapoenenda duniani, sababu kuna wengi wanasema modoshi ole aria na daiwa ole aria aria wega vio. Bwana asifiwe. Lakini je, hapo chini anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata ulimwenguni kuna wengi wananena mambo ambayo yanafanana na Biblia, lakini pale chini hawakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Wanazungumza kuhusu mambo mema, uzuri, kutenda vizuri, lakini pale chini hawakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Na katika mambo kama hayo twafaa kujichunga, twafaa kujiuliza ya kwamba kweli huyu ni Yesu, huyu ni Roho wa Mungu au sio Roho wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuelewe na tujue kwamba ni vyema kama Wakristo tuwe tunajaribu hizi roho. Kila unapotembea, unaposikia kunazungumzwa, kunahubiriwa, kunasema, Bwana asifiwe. Sio kila kitu ni Roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Jaribu usikie kama kweli ni Roho wa Mungu. Na tunaambiwa kwamba wa Mungu hukiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue kwamba manabii ni wengi na ni wengi wa uongo ambao wametoka duniani ili wapate kuwadanganya wengi na kuwaondoa katika njia za Mungu. Hebu soma 4.
Inyuĩ twana twakwa, mũrĩ a Ngai, na acio nĩmũmahotete, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Acio nĩ a gũkũ thĩ, na tondũ ũcio maragia maũndũ ma gũkũ thĩ, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamaigua. Ithuĩ-rĩ, tũrĩ a Ngai, ũrĩa ũĩ Ngai ũrĩa ũĩ Ngai nĩatũiguaga, ũrĩa ũtarĩ wa Ngai we ndatũiguaga. Ũguo-rĩ, tũgagĩkũũrana roho ũrĩa wa ma na roho ũrĩa wa ũhĩtia.
Ati ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na ya dunia na wa dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sisi tumetokana kwa Mungu, sisi tunashinda walio wa dunia. Bwana apewe sifa. Roho aliye ndani yako ni wa kushinda. Kwa hivyo hata ikiwa kwamba duniani kuna mambo mengi ambayo sio mema, ni mambo mengi ambayo hata sio ya Mungu, kile kiko ndani yako kiko na nguvu zaidi ya kile kiko ndani ya dunia. Na kwa hivyo wewe umeshinda kwa sababu wewe uko na roho wa Mungu ndani yako. Bwana apewe sifa. Alafu kumbuka kwamba wao ambao ni wa dunia hunena mambo ya dunia. Yoyote ambao ni wa dunia, roho ambazo ni za dunia, watanena yaliyo ya dunia. Bwana asifiwe. Na wao ambao ni wa dunia watasikiza hiyo maneno. Bwana asifiwe. Lakini wewe ambao ni wa Mungu unanena yaliyo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ati sisi tuwatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi tuelewe kwamba sisi tumetokana na Mungu. Maneno yote tunanena ni ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi ni wa Mungu, tumetokana na Mungu, na maneno yote tunayoyanena yametoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna yule atakusikia ukizungumza na atake kusikia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kile kinatoka ndani yako ni cha Mungu. Lakini kuna yule mwingine hata kusikia, sababu kile kinatoka ndani yako sio cha dunia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba hata ulimwenguni kuna masikio aina mbili. Kuna masikio inangoja kusikia ya dunia na kuna masikio inangoja kusikia ya kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao ni wa Mungu wakinena, wale ambao wako na masikio ya Mungu watasikia. Wale ambao masikio yao ni ya dunia, hata uwanenee hawatataka kusikia. Bwana asifiwe. Sababu hauneni ya dunia. Mtu atakusikiliza lakini hauneni ya dunia, na sababu hauneni ya dunia haitampendeza kile kinatoka ndani yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuelewe hii, ati katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao ni wa roho wa kweli na kuna wale ambao ni wa roho wa upotevu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yetu ni kuzidi kutembea katika njia ya Mungu. Tusiangalie ni wangapi wanatufuata au hawatufuati, ni wangapi wanatusikia au hawatusikii. Wewe elewa, ninaponena ya Mungu, walio wa Mungu watasikia. Bwana asifiwe. Ninaponena yale ambayo Mungu amenena, Wale ambao ni wa Mungu watasikia. Bwana apewe sifa. Na wale ambao ni wa dunia hawatasikia. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee hapo 7.
Endwa akwa, nĩtwendanagei amu kwendana nĩ kwa Ngai, na mũndũ o wothe wendanaga aciarĩtwo nĩ Ngai ona nĩoĩ Ngai. Ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, amu Ngai nĩwe wendani. Ũhoro ũrĩa wendani wa Ngai wonanirio naguo harĩ ithuĩ nĩ ũyũ, atĩ Ngai nĩarekirie mũriũ wake wa mũmwe oke gũkũ thĩ nĩgetha tũgĩe muoyo nĩ ũndũ wake.
Ati wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi tunaambiwa tupendane. Ati wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Tunapopendana tunatenda jambo ambalo limetoka kwa Mungu. Tunaambiwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Tunapopendana mmoja na mwingine, basi yaonyesha ya kwamba tumezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Aliye na upendo anamjua Mungu. Yule hana upendo ni vigumu sana kusema anamjua Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Sio tu umezaliwa, lakini umezaliwa na Mungu na unamjua Mungu. Bwana asifiwe. Sababu kuna wengi wamezaliwa na Mungu lakini hawamjui. Bwana asifiwe. Ni wana wa Mungu. Kuna wale hata Mungu angalia anasema ni watoto wake lakini wamepotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba tunapokuwa na upendo tumezaliwa na Mungu na kwamba tunamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Mungu ni upendo. Yule hana upendo hakumjua Mungu. Ati katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu naye alionyesha upendo kwetu kwa kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ulimwenguni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Yeye alionyesha upendo, nasi tunaambiwa ili tumjue Mungu, nasi pia lazima tuwe tunaonyesha upendo. Bwana apewe sifa. Hiyo inaonyesha kwamba tumezaliwa naye na tunamjua. Hebu endelea 10.
Wendani nĩ ũũ, ti atĩ nĩ ithuĩ twendaga Ngai, ĩndĩ nĩwe watwendaga ithuĩ, agĩkĩrekia mũriũ oke atuĩke ihaki rĩa mehia maitũ. Endwa akwa, akorwo Ngai nĩguo atwendaga, nĩtũkĩagĩrĩirwo na ithuĩ twendanage. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ.
Amen. Ati hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hivyo tuelewe kwamba sio sisi tulimpenda, haikuanza na sisi. Hatukuzaliwa tukatembea ulimwenguni na kusema ninampenda Mungu. Bwana apewe sifa. Ili upendo ulianza kwake. Si sisi tulimpenda, lakini yeye ndiye alitupenda. Ati si sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Bwana asifiwe. Yule amekuokoa, yule amekuleta katika wokovu, yule alikutoa kule kwa upotevu akakuleta kwa mwangaza wake. Ikiwa yeye alikupenda, ikiwa yeye alikupenda kwanza hata kabla wewe kumpenda, basi imekupasa hata nawe kumpenda ndugu yako. Bwana asifiwe. Inakupasa hata nawe uwe na upendo kwa ndugu yako. Hata kama sio tunapenda ndugu yako kwa sababu ya yale mema amekutendea, Unampenda kwa sababu ya yale mema Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Mpende jirani yako kwa vile Mungu amekupenda wewe. Penda ndugu yako kwa sababu Mungu alikupenda wewe kwanza. Bwana asifiwe. Ni hata watu wakikuuliza kwa nini unapenda watu, hawezi kumjibu sababu wao wananitendea mazuri. Hapana, nawapenda kwa sababu Mungu alinipenda. Ninapenda fulani hata kama hapendeki kwa sababu Mungu alinipenda. Bwana asifiwe. Ninaelewa ya kwamba mimi nilikuwa mahali pamepotea. Mimi nilikuwa nimeenda nje, lakini yeye amenirudisha na amenipenda. Bwana asifiwe. Na ndio sababu nampenda ndugu au nampenda dada. Kumbuka, kwa kupendana tunaonyesha kwamba tumezaliwa naye na tunamjua. Bwana apewe sifa. Ati umesoma 12? Soma 12.
Ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo atĩ nĩtũtũire thĩinĩ wake nake agatũũra thĩinĩ witũ nĩ ũyũ, atĩ nĩatũgaĩire Roho wake. Na ithuĩ-rĩ, nĩtwĩyoneire na tũkaheana ũira atĩ Ithe witũ nĩareketie Mũriũ wake, Mũriũ atuĩke mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Mũndũ o na ũrĩkũ wa gwĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai-rĩ, Ngai nĩatũire thĩinĩ wake, nake nĩatũire thĩinĩ wa Ngai. Na ithuĩ nĩtũmenyete wendani ũrĩa Ngai enaguo harĩ ithuĩ na tũkawĩhoka. Ngai nĩwe wendani, nake ũrĩa ũtũũraga arĩ o na wendani atũũraga thĩinĩ wa Ngai, nake Ngai nĩatũũraga thĩinĩ wake.
Ati hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutasema tumemuona, hakuna mtu atasema nimemuona Mungu anafanana hivi au anafanana vile. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa kumuona hatujamuona, lakini tunaambiwa tukipendana atakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Tukipendana hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama kuonyesha kwamba kuna wengi tunatembea na pendo lake halijakamilika ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Hatupendani, tuko na mashindano katikati yetu. Ukiona fulani haumpendi sababu ya hii ama hii, tunatoa sababu ya kutopenda ndugu au dada zetu. Bwana asifiwe. Kumbuka, Mungu hakutupenda sababu ya uzuri wetu, hakutupenda sababu ya utakatifu wetu, na tunaambiwa hivyo alitupenda tupende ndugu zetu. Kwa hivyo hatuambiwi tupende ndugu zetu sababu ya mambo mema yale wametutendea au kwa mazuri ile wanakuwa wakikufanyia wewe. Ati alikuja kwa sherehe yangu, sasa mimi nitaenda kwa yake. Huyu hakuja kwa sherehe yangu, sitaenda kwa sherehe yake. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tusipende, tupende vile Mungu alitupenda. Alitupenda kwanza hata kabla sisi kutenda mambo yoyote mazuri machoni pake. Na tunaambiwa kwamba ati tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Kwa hivyo kuko na kukamilika upendo wa Mungu ndani yetu tunapopendana. Bwana asifiwe. Twaweza ishi maisha lakini hatujakamilika katika upendo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hapa tuko ndio tunasema sisi ni Wakristo, sisi ni watakatifu wa Mwenyezi Mungu, lakini hatujakamilika, pendo lake halijakamilika ndani yetu. Bwana asifiwe. Tunapotembea katika huku kukamilika, inaonyesha kwamba tunatembea kwa kiwango kingine kipya, si kama kawaida. Bwana asifiwe. Ni kitu mpya hutendeka ndani yetu tunapopenda. Bwana asifiwe. Kuna kukamilika kwa pendo lake ndani yako, ni kumaanisha sasa utatembea kama mtu mwingine tofauti. Kuna kitu kimebadilika ndani yako unapopenda. Bwana asifiwe. Unapotembea katika hii upendo, you are different, sababu kuna kitu kimekamilika ndani yako ambacho hakikuwa kimekamilika hapo mbeleni. Bwana asifiwe. Na tunapokamilika na njia kama hii, basi tunamkaribia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ati katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, Kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Bwana asifiwe. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Tuna Roho wa Mungu siku ya leo maishani mwetu. Bwana asifiwe. Na wakati anatushirikisha Roho wake ni kumaanisha anakaa ndani yetu nasi tunakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Kuna mambo tunaweza ona katika hii dunia na ituambia kwamba hakika Mungu yu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kuona kwamba ametushirikisha Roho wake ni kuonyesha kwamba anatembea na sisi. Bwana asifiwe. Sisi ni wake, sisi ni watoto wake. Bwana asifiwe. Nasi tunaambiwa penda ndugu yako. Bwana apewe sifa. Kama alivyokupenda nawe mpende ndugu yako. Hebu tuendelee.
Ũguo-rĩ, nĩguo wendani ũtũmagwo ũkinyanĩre harĩ ithuĩ, nĩgetha tũkahota kũũmĩrĩria mũthenya ũrĩa wa gũtuĩrwo ciira. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa we atariĩ, no taguo ithuĩ tũikaraga tũhana twĩ gũkũ thĩ. Wendani ndũrĩ guoya, wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩũninaga guoya, amu guoya ũkoniĩ kĩherithanio, nake ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩire wendani.
Acha nisome kutoka 14.
Ithuĩ.
Ati na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba ametuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na najua kwamba karibu sisi sote tumekiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, naye anakaa ndani yetu nasi tunakaa ndani yake. Ati tumeona na kushuhudia kuwa Baba ametuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Bwana asifiwe. Tunatumikia upendo. Tumeitwa katika wokovu na upendo. Bwana apewe sifa. Tuko katika kanisa ambalo lilianzishwa na upendo mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaambiwa Mungu ni upendo. Twawezaje kukaa pale na ndani yetu tuwe kwamba hatuna upendo? Bwana asifiwe. Twawezaje kaa na Mungu ambaye ni upendo na sisi wenyewe hatuna upendo? Na ukiulizwa baba yako ni nani, unaoneshana upendo ndio baba yako. Haleluya. Lakini ndani yako hauna upendo. Bwana apewe sifa. Twalifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tukae katika upendo. Hebu tuingie ndani ya upendo ili Mungu akae ndani yetu nasi tukae ndani yake. Bwana asifiwe. Tutembee na ujasiri tukijua kwamba Mungu yuko ndani yangu, nawe unajua kwamba wewe uko ndani ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ati katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu. Bwana apewe sifa. Ati pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Ikiwa siku ya hukumu imefika, tunafaa kuwa na ujasiri wote ambao pendo limekamilika ndani yetu, sababu tunajua kwamba yeye yuko ndani yetu nasi tuko ndani yake. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, hebu totokie ole atwetire. Bwana asifiwe. Tuwe kama yule aliyetuita, tukae kama yule tunaita baba yetu, tufanane naye. Hebu mtu akikuangalia aone baba yako ndani yako. Bwana asifiwe.
Mtu akikusikia ukizungumza, asikie baba yako akizungumza ndani yako. Bwana apewe sifa. Si ati kwamba wewe ukizungumza wewe ni tofauti na baba yako akizungumza yeye ni tofauti. Yeye anasema nimesamehe, wewe unasema siwezi msamehe, amenizoea. Bwana asifiwe. Yeye anasema wote njooni, njooni, njooni kwangu mlie na mizigo mizito, na wewe unasema kujeni isipokuwa fulani. Bwana apewe sifa. Nyinyi wengine ni mwaita lakini sio fulani. Bwana asifiwe. Yeye akiwa pale alisamehe wote, wewe unasamehe wale watatu lakini sio ule mmoja. Bwana asifiwe. Sababu kuna yule ambaye huwezi uachilia. Hata ukiachilia wengine utasema sawa, nitakubali kusamehe hawa lakini sio yule. Bwana asifiwe. Hebu tuwe kama baba yetu. Vile anatupenda hata hatuwezi kumbuka kwamba hakika tulimkosea. Bwana asifiwe. Ametupenda kiwango kwamba hata wengine wetu hatukumbuki maneno mabaya tulinena kumhusu tulipokuwa hatujaokoka. Bwana asifiwe. Kuna wengi walitukana kanisa kabla hawajaokoka. Kuna wengi walitukana wokovu kabla hawajaokoka, lakini alikupenda. Na siku ya leo unaitika mwokovu, hata usikumbuki yale ulisema kumhusu mbeleni. Bwana asifiwe. Sababu alikusamehe na akafuta. Bwana apewe sifa. Lakini sisi ni vigumu kupenda. Hebu tupende, tukae kama baba yetu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Bwana apewe sifa. Hebu soma 18 kwa Kikuyu.
Wendani ndũrĩ guoya, wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũninaga guoya, amu guoya ũkoniĩ kĩherithanio, nake ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩire wendani.
Bwana asifiwe. Ndugu na dada, tunapopenda hofu huondoka. Bwana asifiwe. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Bwana asifiwe. Wanaotembea ndani ya upendo hawana hofu, hawana hofu. Kumbuka Yesu hata alipotembea duniani hakuwa na uoga. Hata akiambiwa wewe unaenda kule na huko ndio huko watu watakupiga na mawe. Bwana asifiwe. Lakini haogopi. Hakuwa na hofu hata anapofanya kazi ya baba yake. Bwana asifiwe. Kama alikuwa aende mahali fulani ataenda. Mahali amekusudia kwenda ataenda, hataogopa kwenda sababu watu walimtupia mawe. Bwana asifiwe. Atafanya kile Mungu amemtuma afanye. Nasi pia tunaambiwa tunapokuwa na upendo kamilifu ndani yetu huondoa hofu. Bwana asifiwe. Tunaacha kuishi na uoga ndani yetu. Lakini tunapokuwa na uoga ndani yetu ni kuonyesha kwamba pendo halijakamilishwa ndani yetu, sababu kila wakati kuna uoga ya yale mambo haujui nini itafanyika, kutaenda vipi. Bwana apewe sifa. Lakini upendo huondoa hofu. Bwana asifiwe. Tunapokuwa na upendo tunakuwa tunaondolewa hata na hofu. Nakumbuka kisoma mahali ya kwamba vile Wakristo zamani hata walipokuwa wanatupwa kwa simba, waliwe na simba ili wamkane Yesu Kristo. Wengine wao nakumbuka ikisemekana kwamba hata nyuso zao zilikuwa wana smile na ni kufa wanakufa. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba kumpenda Mungu kule walikuwa wamempenda na pendo ambayo ilikuwa ndani yao ilikuwa imekamilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dunia haitakutisha. Hautaambiwa wewe usipofanya hivi hautagawiwa shamba, na hapo unabadilika. Tondu unaogopa nitaishiaje bila shamba. Lakini ukiwa na pendo kamilifu hautaogopa. Na ni vigumu mtu akutishe ama akwambie fanya hivi ama nitafanya hivi, sababu ndani yako hofu imeshaondoka. Bwana asifiwe. Hebu tukamilishwe katika pendo, ndugu na dada, tutembee kama baba yetu, tuwe kama yeye aliyetuita. Bwana asifiwe. Ati sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Upendo ambao tuko nao ni sababu yeye alitupenda. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu penda sababu yeye alikupenda. Hebu penda ndugu yako sababu baba yako alikupenda. Penda ndugu yako sababu mwokozi wako alikupenda. Bwana apewe sifa. Usitafute sababu ingine. Usiseme ndemwendaga tondu onake nianyendete. Bwana apewe sifa. Mpende hata asipokupenda.
Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu baba yangu alinipenda nami nitapenda viumbe vyake. Bwana asifiwe. Regardless ni nani, nitapenda. Kwa nini? Baba alinipenda. Nami nataka kukamilika katika upendo. Nataka kutembea katika ukamilifu wa upendo ndani yangu. Nione vile Mungu ataenda nami nikiwa nimekamilika katika upendo. Bwana apewe sifa. Uoga uondoke moyoni mwangu. Niache kuishi katika hofu. Niishi katika ukamilifu wa upendo, na hofu iniondoke. Niwe na furaha ambayo haiwezi ikazimwa na yoyote yule. Bwana apewe sifa. Hebu tutamani kutembea katika ukamilifu wa upendo. Hebu tusomee 20.
Mũndũ angĩkorwo oigaga ũũ, niĩ nĩnyendete Ngai na nĩathũire mũrũ wa ithe-rĩ, ũcio nĩ wa maheni. Amu-rĩ, ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe ũrĩa atũire onaga, ndangĩhota kwenda Ngai atakĩrĩ amuona.
Bwana asifiwe. Ati mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Bwana asifiwe. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, huyo mtu ni muongo. Bwana asifiwe. Na tukianza hapa, hata vile pastors wakati mwingine uliza watu wainue mikono, watu wainue mikono. Najua hata tukauliza swali, ni wangapi wanampenda Mungu? Kila mtu atainua mkono wake juu. Bwana asifiwe. Lakini tukitafuta ni nani anachukia hule ama anachukia mtu kule nyumbani, utapata kwamba kunao wale ambao tunachukia. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kwamba ikiwa kuna chuki ndani yetu, basi tunadanganyana kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu. Ikiwa hatuwezi penda ndugu au dada yetu, basi tunadanganyana tunaposema kwamba tunampenda Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka huyo dada yako pia ameokolewa na Yesu. Ameoshwa na ile damu, ametakaswa na ile damu. Bwana apewe sifa. Ile wewe umetakaswa nayo, lakini wewe ukimwangalia kwa macho yako hafai. Bwana asifiwe. Naye ameoshwa kwa ile ile damu wewe umeoshwa nayo. Amesamehewa kama vile wewe umesamehewa. Yeye ni ndugu yako sababu ameokoka. Bwana asifiwe. Lakini wewe haumpendi. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu haumpendi, ni uongo kusema kwamba unampenda Mungu. Bwana asifiwe. Sababu huyu ambao humpendi ni mtu ambaye unaona, na wewe unakiri kwamba ninampenda yule ambaye haujawahi kuona na macho yako. Bwana asifiwe. Unawezaje penda yule ambaye haujawahi kuona na macho yako? Haujui alivyo, haujawahi kumuona, lakini ndani yako unasema ninampenda. Lakini hapa huyu ambaye umeona kwa macho na ni ndugu yako haumpendi. Bwana asifiwe. Basi tunaambiwa hiyo ni uongo kusema kwamba unampenda Mungu na huyu ndugu ama huyu dada haumpendi. Bwana apewe sifa. Ati mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Bwana asifiwe. Hebu ndugu na dada, siku ya leo chuki iondoke kwa mioyo yetu. Let go. Bwana asifiwe. Wachana na chuki moyoni mwako. Inakufanya uonekane muongo unapokiri kwamba unampenda Mungu. Bwana asifiwe. Wakati tunasimama hapa na kuimba na nyimbo yenyewe tunasema vile tunampenda Mungu, tunaonekana kana kwamba tunadanganyana. Bwana asifiwe. Unampenda ambaye haumuoni, haumjui. Bwana asifiwe. Haumjui kwa nini? Haujakamilika katika upendo. Bwana apewe sifa. Na haujamuona, haumjui, haiwezi kuwa kwamba unampenda. Bwana asifiwe. Na ukisema unampenda, basi unasema uongo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoambiwa tuimbe, mwimbaji anapoongoza wimbo anatufanya tudanganyane. Bwana asifiwe. Sababu akiongoza wimbo ambao unasema tunampenda Mungu, basi tunaanza kudanganyana tunaponena. Bwana asifiwe. Hebu tukatae kuwa waongo. Bwana asifiwe. Tuondoe uongo ndani yetu, tuanze kuwa na pendo kamilifu moyoni mwetu. Ondoa chuki ndani yako. Ondoa kuchukia ndugu au dada yako. Ikiwa kuna jambo, liondoe ndani ya moyo wako. Mpende sio sababu ya matendo yake, mpende sababu Yesu alikupenda.
Mpende sababu baba yako alikupenda. Bwana asifiwe. Mkumbatie sababu baba yako alituma mwanao wa pekee ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa hakuna sababu nyingine ya kumpenda ndugu au dada, mpende sababu baba alikupenda. Bwana apewe sifa. Ati mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Bwana apewe sifa. Hebu ndugu na dada, siku ya leo tukamilike katika upendo. Tutoke siku ya leo tuko watu tofauti, watu ambao wanatembea kwa level lingine mpya. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukitembea kwa level ambao imekuwa na uoga, imekuwa na a lot of uncertainty, haujui ni hivi ama ni vingine. Tumekuwa wakati mwingine jambo inatendeka mpaka unataka kusikia kutoka kwa mhubiri, maũndũ nĩ mega kana nĩ mathũkire. Bwana asifiwe. Lakini hiyo yote tukikamilika katika pendo, tutaondokewa na uoga mioyoni mwetu, maishani mwetu, ndani ya familia zetu. Bwana asifiwe. Utakuwa ukijua baba yako yu pamoja nawe. Ati na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye apendaye Mungu ampende na ndugu yake. Tazama 21.
Ningĩ tũrĩ na rĩathani rĩrĩ rĩake, atĩrĩ, atĩ ũrĩa wendete Ngai no ende mũrũ wa ithe o nake.
Ati na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Bwana asifiwe. Amri hii tumepewa. Ati na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Bwana asifiwe. Ndukauge we mundu muthingu ndurenda kuona andu aria angi. Bwana asifiwe. Ati ni wewe umetakasika, uko karibu na Mungu. Kama utampenda Mungu, tunaambiwa penda hata na ndugu yako. Bwana asifiwe. Ikiwa utakiri ninampenda Mungu, anza na kupenda ndugu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa zimeshikanishwa, kupenda Mungu na kupenda ndugu yako. Kwa hivyo huwezi sema adone oruni ehia niye nyendete Ngai o wiki. Bwana asifiwe. Hauwezi chukia ndugu yako. Bwana asifiwe. Hauwezi, ukianza kutenganisha ni kusema unadanganyana unapoenda machoni pa Mungu. Na ndio hao unaona, na ndio unaona ni rahisi kwa wengine kusema kwamba ameokoka. Na mtu anakaa kwa wokovu, na hata ndiye anakuwa mtu wa kwanza katika mambo yote. Mpaka mnasema ai, fulani kweli alibadilika, kweli aliokoka. Wacha siku moja akose kuona jambo ama jambo haikutimia ile amekuwa akiombea, wokovu chini. Ni ashoka ba. Bwana asifiwe. Si kuona kile nilikuwa nataka. Na ndio unaona hakuwa amekamilika katika upendo, lakini bado yuko katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na ndio hivyo ndugu na dada, hebu tu avoid. Ndio tuwe na ujasiri siku ya hukumu. Bwana apewe sifa. Tukamilikeni ndugu na dada katika pendo. Ikiwa tutasema tunampenda Mungu, tuanze na kupenda ndugu. Bwana asifiwe. Ikiwa utaimba na kusema ninampenda Mungu, ndani yako sema hata yule nilikuwa nachukia jana ninampenda. Na makosa yake yote ninampenda. Simpendi sababu ya matendo yake, nampenda sababu ya Baba alivyonipenda. Nampenda sababu Baba alinipenda kwanza. Bwana apewe sifa. Na tutaanza kuona Mungu akitenda maajabu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tutaanza kumuona na njia nyingine tofauti. Nafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.